Tunaingia katika sehemu yetu ya mwisho ya stori yetu Nipende Ndani ya Nafsi Yako. Tunaanza pale tulipoishia. Na kama hamna cha kuongea, naomba muondoke nyumbani kwangu. Njia nyeupe, aliendelea kuongea kwa majigambo Mr. D. Samia akafunua laptop yake na kumwambia Mr. D, vipi kuhusu na hii video Mr. D? Aliongea Samia huku anaweka laptop yake kwenye meza ya Mr. D, na Mr. D macho yake yakatua kwenye ile laptop na kujiona yeye akiwa yupo kitandani na Lea mtoto wa mchungaji. Mr. D alishtuka kweli kweli, mshtuko ambao hakuweza kuuficha hata kidogo. Akaanza kuangalia Salha na Samia kwa zamu huku akiwa anapumua kwa kasi sana na kuwauliza wameipata wapi ile video. Salha akacheka kidogo. Samia akamuuliza Mr. D, vipi hii imegusa penyewe? Mr. D hakujibu kitu, akabaki kuwa kimya tu. Salha akasema, nahisi sasa mziki mnene umeanza kuwa mwembamba. Samia akaplay video nyingine huku akimwambia Mr. D, na vipi kuhusu hii video pia? Aliuliza Samia na macho ya Mr. D yakatua chap kwenye laptop ya Samia. Alitoa macho Mr. D baada ya kuona video yake akiwa na mke wa mchungaji kitandani. Mr. D akaweka mikono kichwani kwake, hakuweza kuzungumza kitu chochote kile. Samia akafunga laptop yake na kumwambia Mr. D ana siku ya kesho tu kuzungumza nao vizuri, na endapo akienda kinyume na wao, basi hizi video mbili ya mke wa mchungaji na mtoto wa mchungaji zitafika mikononi kwa mchungaji. Salha akasema zikifika kwa mchungaji hizi video basi itakuwa vizuri sana, kwa maana umetembea na mtoto wa mchungaji na pia umetembea na mke wa mchungaji, na huyo mtoto bado mwanafunzi, yupo chini ya miaka 18. Alafu huku pia unakabiliwa na kesi ya kutembea na mke wa mtu. Hii kesi itakuwa ya moto sana. Baada ya kusema hayo, Samia na Salha wakaondoka zao nje. Salha na Samia wakaenda nyumbani kwa Basma na huko walimkuta Basma amekaa sebleni kwake. Walifika na kumkumbatia kwa furaha sana na kumshukuru kwa kuwapa akili ya kumbananisha Mr. D. Kila mmoja alikuwa anamshukuru sana Basma kwa msaada wake, kwani yeye ndio aliyewashauri waweke kamera ndogo chumbani kwa Mr. D, na huko atapata video zake za faraha, kwa sababu mara kwa mara Basma huwaga anamsikia Mr. D akiwa na wanawake zake huko ndani. Samia na Salha walinunua kamera ndogo na kazi ya kwenda kuiweka kamera hiyo alifanya Salha baada ya siku moja kwenda kwake kulala naye. Baada ya kufanya mapenzi na Mr. D alilala fofofo. Baada ya kufanya mapenzi Mr. D alilala fofofo kwa uchovu, na hapo Salha ndio akaitega kamera ndogo vizuri sana mahali ambapo sio rahisi Mr. D kuhisi kuna kamera. Baada ya siku 3 Salha akaenda kuchukua ile kamera yake, na hapo ndio wakakuta video mbili ya mtoto wa mchungaji na ya mke wa mchungaji, na leo ndio wakaenda kumweka kikangoni. Usiku huu wa leo haukuwa usiku mzuri sana kwa Basma, kwani Bilali alichoka kuvumilia kuendelea kuishi na Basma, hivyo alimwandikia talaka na kumwacha rasmi. Basma alibembeleza sana kwa Bilali ili aendelee kubaki, lakini Bilali hakutaka kumwacha. Na alivyozidi kumbembeleza Basma alipata kipigo kitakatifu kutoka kwa mumewe. Samia na Salha pamoja na Orhani walisikia Basma alivyokuwa anapigwa na wakakimbilia ili kuweza kumsaidia. Bilali alimtupa Basma nje pamoja na nguo zake zote, na baada ya hapo akafunga mlango wake. Nje sasa kukawa na kimbembe. Samia na Salha kila mmoja alikuwa anataka kumpa hifadhi Basma. Kila mmoja alikuwa anataka amsaidie Basma. Basma yeye akachagua kwenda nyumbani kwao Salha. Asubuhi ya siku iliyofuata Mr. D aliamka asubuhi sana na kwenda kwa Samia na Salha. Aliwaomba mazungumzo nao asubuhi ile. Samia na Salha wakakubali na kwenda nyumbani kwa Mr. D ili kumsikiliza. Mr. D leo alikuwa mpole sana, mpole mno. Ule ubabe wote ulimuisha. Alianza kuomba msamaha kwa yote aliyowafanyia Samia na Salha na akawaahidi kufuta video zao, na yeye pia alikuwa anahitaji video zake ziweze kufutwa. Samia alifata laptop yake na kwenda nayo kwa Mr. D. Mr. D alizifuta video zao huku akiwaonyesha Samia na Salha, na baada ya Samia na Salha kuridhika kuhusu ufutaji huo, na wao wakazifuta video zao. Kesi ikawa imeisha. Mr. D alikuwa anawasisitiza sana Samia na Salha wasibaki na video zake nyingine, kwani yeye kashafuta kote. Samia na Salha wakampa uhakika kuwa ni kweli walikuwa washafuta tayari.
Basi ilikuwa ni bonge moja la furaha kwa Samia na Salha. Hatimaye waliweza kujitoa kwenye kifungo walichokuwa nacho. Shukrani zote zilienda kwa Basma, kwani yeye ndio chanzo cha wao kuwa huru. Walimshukuru sana Basma mpaka Samia machozi alimtoka kwa shukrani. Akawa anasema alikuwa anamdharau sana mara ya kwanza alivyokuja kuishi hapa, lakini kumbe Mungu alimleta ili awaokoe katika mateso waliokuwa wanayapitia. Baada ya kufurahi kwa muda, Basma akawaaga wenzie kuwa siku ya kesho anarudi kijijini kwao. Wenzie walihuzunika sana na kumtaka aendelee kuwa nao. Basma akasema anatakiwa kurudi kwao kwa sababu yeye kaachwa na mume wake, hivyo inatakiwa arudi nyumbani. Siku iliyofuata Basma aliondoka kurudi kijijini kwao, na siku hii hii pia Mr. D alihama hapo nyumbani. Nyumba ilikuwa chungu kwa Mr. D, hivyo aliamua ahame. Salha na Samia walizidi kufurahi sana baada ya Mr. D kuhama hapo kwenye apartment. Basma alifika nyumbani kwao na kuwaelezea wazazi wake kila kitu kilichotokea kati yake na Bilali. Wazazi wake walihuzunika sana kwa maisha magumu aliyoishi binti yao huko nyumbani kwa Bilali. Hata wazazi wa Bilali walijisikia vibaya sana kwa Bilali kuachana na Basma, ila Bilali ndio alikuwa kashaamua kuachana naye na hakuwa anataka ushauri wowote ule. Wiki moja ikapita. Ilipita wiki moja na Basma akawa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Basma alikuwa anapenda sana kuamka asubuhi na kufanya usafi wa nyumbani kwao. Siku hii aliamka asubuhi na akawa anafanya kazi zake. Mara alishangaa kuona gari imefika nyumbani kwao. Alishangaa Basma na kujiuliza ni gari ya nani hiyo. Akashangaa zaidi baada ya waliokuwa kwenye gari kushuka. Alikuwa ni Salha na Orhan. Basma hakuamini macho yake na kuwauliza waliwezaje kufika nyumbani kwao. Salha akasema kuwa alikalili yale maelekezo aliyompa ya kufika kijijini kwao na pia alikalili jina la baba yake Basma. Hivyo baada ya kufika kijijini hapo walianza kuulizia nyumbani kwa mzee Ibrahim na waliweza kufikishwa. Basma alifurahi sana na alijihisi furaha mno baada ya kuona kuna watu wanaomjali sana. Orhan aliomba kuzungumza na Basma pembeni. Walisogea pembeni ili waweze kuongea. Orhan akamwambia Basma anampenda sana na ikimpendeza Basma basi anaomba wafunge ndoa. Basma hakuamini kile alichokuwa anakisikia, akabaki kimya tu kaganda anamwangalia Orhan, kwani alikuwa anashangaa kwa kujitoa muhanga kumwoa yeye, mwanamke ambaye hakuwahi kutakiwa na mwanaume hata mmoja kwa ajili ya ubonge wake. Habari hizi ziliwafikia wazazi wa Basma. Walifurahi sana hawa wazazi baada ya mtoto wao kupata mtu ambaye kampenda kutoka moyoni. Ila Basma mwenyewe alikuwa hana imani na upendo wa Orhan, kwani alikuwa haamini kama anaweza kutokea mtu akampenda yeye. Mara kwa mara alikuwa anamsihi Orhan kuwa ampende kama alivyo, ampende ndani ya nafsi yake, awe na mapenzi ya kweli na yeye. Orhan alikuwa nasihi kuwa alikuwa anampenda sana Basma na yupo tayari kwa lolote kwa ajili ya Basma. Baada ya mwezi mmoja Basma akaolewa na Orhan, wakarudi mjini, na kwa bahati nzuri Orhan alikuwa kashahama kwenye zile apartment, amehamia sehemu nyingine na mdogo wake. Na huo ndio unakuwa mwisho wa stori yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Nipende Ndani.